Uwezo katika vita hii peke yangu, ila mwenyewe Bwana unaweza kunijali. Kisha wakati uko naomba na mwili uko nakwambia sema, kumbe wakati unatoka mwi kipindi unakula vitika basi. Acha nikwambie kwamba c'est difficile Mungu aparle wakati mwili uko nakuletea vile vitu. C'est difficile. Kumbe ukishamaliza kuombea hapa, kumbe nakukumbuka. Naona nakukumbuka hata wanakuzia hata kilo ya nyama. Basi maliza kipindi hapo bure kama hapakukumbuki. Acha nikwambie c'est difficile Mungu aparle. C'est difficile. Lakini ni sharti ujidebarase, utoke, uache hivi, utoke katika hali hiyo. Kuna neno moja ambalo linakomplika kama mwanadamu. Wakati anasikia wanasema kwamba tufanye nini? Tukue kiroho, ishi maisha ya kiroho. Mtu anakosa kama ifo kutoka mwili uishi kiroho. Qu'est-ce qu'il faut kukua kiroho? Kukua kiroho signifie quoi? Kukua kiroho sio kitu kingine isipokuwa ni kukuambia kwamba ujitenge na passion zote za mwili. C'est ça kiroho. Parce que wakati unajitenga na passion za mwili, veut dire que hautimize tena, hauende sawa sawa na nini na mwili jinsi unavyotaka, ni kusema umetupa mwili wako mbali. Et ce que dit la Bible, enendeni kwa roho wala hamtatimiza tamaa za nini? Za mwili. Yaani mtu kama anataka kuwa kiroho ni sharti atupilie mbali tamaa za mwili. Mais wewe unatamani Mungu aseme, probleme sio ya mwanadamu. Tunakusudia sana, kila mtu anapenda asikie sauti ya Mungu. Kila mtu anapenda Mungu aseme na yeye. Nani mwenye hapendi Mungu aseme leo? Est-ce que hapendi Mungu aseme na wewe? Na mimi napenda Mungu aseme na mimi. Wala hata asiseme mkinywa mtu mwingine, aseme kwa kinywa chake mwenyewe. Kitakuwa kitu cha maana sana. Mais tatizo ni gani? Tatizo ni kwamba tunakushaka mbele ya Bwana, tunatamani Bwana aseme na sisi, ingawa sisi wenyewe tungali tunatamani tutembee kama vile mili yetu inavyotuongoza. Mungu atusaidie sana wapendwa. Katika maandiko matakatifu tunakuta kitu kimoja ambacho ni cha maana sana. Nikamatie Jean chapitre 4 23 mpaka 24. Ukisoma premier épître ya Jean chapitre 5 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake yafanye nini? Atusikia vema. Alafu uombe kitu sawasawa na mapenzi. Hawezi weza kufanya kitu au hawezi weza kutimiza yini mapenzi ya Mungu avec la chair. Vous comprenez ça? Yaani pamoja na mwili hawezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Veut kama tunaomba kitu sawasawa na mapenzi yake, cela nous demande, inatuomba kutoka ndani ya mwili mpaka tukue kiroho kusudi tujue ce qui est la volonté de Dieu. Halafu maandiko nasema kwamba saa inakuja nayo iko sasa, ambamo waabudu wa kweli. Mimi na tenir compte na kale katendo. Waabudu wa kweli ina maana kwamba haitoshi kuabudu, lakini kenye Mungu anatafuta, anatafuta mwabudu wa kweli. Et je sais bien que mtu anaweza kuwa mwabudu wa kweli, jinsi maandiko yamesema, ni yule ambaye anayeabudu katika nini? Anayeabudu Baba katika roho na kweli. Yaani hawezi kuabudu Mungu katika mwili, jamais. D'abord kwanza katika mwili hatuwezi kuabudu katika kweli. Il faut kuwa kiroho uabudu katika kweli. Mais pamoja na mwili, jamais. Kwa maana Baba anatafuta watu wa namna hawa muabudu. Vous écoutez ça. Wenye Mungu anataka ni wale wanaoweza kumwabudu katika kweli na katika roho. Haiko tu adorateur. Haiko tu kila mtu mwenyewe anafika tu kuadore. Ndio mwenye Mungu anatafuta. Lakini Mungu sharti akuone umeabudu katika roho na katika nini? Na katika kweli.
Kwa sababu Mungu ni nini? Ni roho wala sio mwili. Hivi mwenyewe ni roho hawezi kumwabudu katika mwili. Lakini mwenyewe ni roho ni sharti tumwabudu katika roho. Maabudu yako. Je, kuabudu kwako ni kuabudu katika roho au ni katika mwili? Nikamatia Apocalypse chapitre 4 verset 2. Huyu ni Jean. Jean iko Patmos. Kuna maono makubwa ambayo tayari Mungu anataka kumuonyesha. Kuna watu wanaohitaji wapate maono makubwa. Oui. Mungu na mimi nitumikishe sawa Jean. Oui, il faut vous débarrasser aussi. Il faut que je débarrasse aussi kwa ile madésir kisi Jean je débarrasse. Oui. Jean aliamua asimame na wala tamaa za mwili zimsonge mpaka kiasi akasema kwamba sitaoa hata sababu ya Bwana. Jean alikufa bila kuoa. Iko Patmos. Biblia inasema kwamba nilikuwa katika roho. Amen. Na maana kwamba wakati Bwana alikuja kuniravir, anionyeshe maono makubwa. Vous savez que mambo ambayo Mungu anayotaka kutuonesha inakuwa iko spirituel. Alors haiwezi kuiona avec la chair. Voilà pourquoi Jean mwenyewe anaonyeshwa mambo yanayopaswa kuwa baada ya haya, ilibidi apande mbinguni, mais non pas avec la chair, mais en esprit. Amen. Ilibidi Jean ajisépare kwanza na tamaa za mwili, alafu Mungu ajiokipe na roho. Kisha sasa Mungu atembeze ile roho aichukue mpaka mbinguni. Ndio Jean anaenda kuta mbinguni, anaona kwamba kiti kimewekwa na mtu mmoja anakaa kwenye kile kiti. Jean singeliona ile kwa mwili, hapana. Vous voulez voir les choses divines avec la chair. Eh? Mambo ya Mungu uione pamoja na mwili huu. Pamoja na mwili. Haiwezekani. Voilà pourquoi tusema wakati unapoamini kukuwa siri ya kitu, ni sharti kwanza roho ikuwe imeelewa ya kwamba kile kitu kiko. Mu ile ile premier épître de Jean ilisema kwamba na ikiwa tunajua ya kwamba anatusikia, alafu tunajua kwamba kila lolote ambalo tumeliomba amefanya nini? Amekwisha kutipa nalo limekuwa letu. Amen. Mais il faut être fou. Kusudi yeye kile kenye umeomba Mungu ameshakupatia na kiingia mikono. Na kusudi tuangalie ile folie vizuri, ni sharti tuingie mkiroho. Tukiingia mkiroho tutakuta ile folie gisi inawaka kabisa vizuri. Parce que nilisema vendredi kwamba kuna watu ambao wanaachiaka karibu. Mtu yuko naomba sana, Baba, nipatie masikio ya kiroho na nipatie macho ya kiroho. Sawa? Nikasema ile ndio watu wanaomba. Mnashindwaka kuomba sema Mungu nipatie na kinywa ya kiroho, nipatie na miguu ya kiroho, nipatie na mikono ya kiroho. Mais il faut mtu yote akuwe kiroho, hapana tu masikio na mwili. Mtu yote. Kusudi kama kutakuwa kutembea, arao tembee uanze safari kiroho ufike mbinguni kiroho. Mais kama utapata tu macho ya kiroho na kama utasikia kiroho na hauna kinywa kiroho, utazungumza namna gani ya kiroho? Mesha komra. Paul anjua akasema sasa nilipanda mbinguni. Sasa kule mbingu kwenye nilifika nikaona mambo ambayo tayari mimi nakuta kisiwezi weza kuyaeleza. Pourquoi? Parce que mwili hauwezi weza kurecevoir zile message. Effectivement, Yesu akasema kitu kingine, akasema ikiwa mnaweza kushindwa kuelewa haya, namna gani mtakavyoelewa ya nini? Ya mbinguni. Vous comprenez? Donc, Yesu iko nataka kuonyesha kwamba mwili hauwezi kupokea yale yaliyo mbinguni. Jamais. Kusudi pokea mbinguni sharti kuwe kiroho.
Tumeshaonyesha kwamba kuwa kiroho ni sharti kujisepare na nini? Na tamaa za mwili. Ile ndio kuwa kiroho tu. Sasa acha nikwambie, Jean akachukuliwa katika roho, kisha akajikuta mahali pamoja ni mbinguni. Mais tukiangalia Jean iko mbinguni, mais mwili wake ungali Patmos. Ça va? Mwili uko Patmos. Habandike maandiko kwamba sasa alikosekana Patmos un jour, kisha tutasema kwamba ile siku ndio ilikuwa mbinguni. No. Iko Patmos, lakini roho wapi? Mbinguni. Amen. Est-ce que uko tayari kuacha desire za mwili kusudi uone makubwa ya Mungu? Est-ce que uko tayari kujisepare na tamaa za mwili kusudi uone utukufu wa Mungu? Jamais hatuwezi kuona pamoja na mwili. Hapana. Hapana. Wakati hizo Biblia inasema kwamba Yesu alifufuka na mwili wa utukufu. Mwanamke mmoja alitamani kumbusu, akamwambia usiniguse. Kwa sababu yeye mwanamke alikuwa ngali mwili, lakini yeye ina mwili wa utukufu. Hivi yao mwili hauwezi kugusa mwili wa utukufu jamais. Hapana. Nikamatie 1 Corinthiens chapitre 2 verset 14. Voir les choses célestes. Mais nous jeûnons avec nos chairs. Inga tukana jeûner na mibiri yetu. Tukana jeûner haumane vyote. Unajene pamoja na tamaa zote za mwili, zote kuna kumana nazo, zote kuna nazo kumuranga. Zote. Mekamata, acha nikwambie. Dieu n'est pas loin de nous. Mungu haiko mbali nasi. Kila mara Mungu iko karibu nasi. Hata kuchumba yako, hata ofisini mwako, hata sebuleni, bafuni, hata yuko Mungu iko nasi kila wakati. Mungu hahitaji tu utoke mpaka uende kujangwa njoo kwenyewe uende umuona. No, hapana. Partout, kote kwenye uko Mungu yuko pale. Partout Mungu yuko pale. Hahitaji utoke uende kujangwa, hahitaji hata upande milima, hapana. Hapana. Isipokuwa kama ni mpango wake. Mais usikamate nafasi kusema hapa mimi natafuta nione Mungu. Mimi natafuta basi na mimi Mungu azungumze na mimi akose niende mjango. No. Utatoka mjango haupati. Hakose marahaba nitoke nipande kumlima mrefu sana kana kwamba Mungu tu wa milima. Hapana. Wala usishuke mabondeni kwamba kule chote utakutana na Mungu. Hapana. Mungu ni pahali pote na iko nasi kila wakati. Nasema ile kama inaweza kuwa ni orientation, isikuwe njoo kutaka kwa kusema sema ukutana na Mungu upande. Lakini kama ni Mungu chuma anasema seme nataka nizungumze na wewe, panda mahali hapa. La d'accord. Pale niko d'accord. Mais wewe usitoke kusema seme sababu nimemaliza desho national na Mungu, acha nipande kwanza kusome. Njoo niende ona na Mungu. Hautamuona, utatoka bure. Na kama ile imekuwa sawa kakitu kameingia ndani ya watu ambao tayari wanakuwa kiroho. Unafikiri kwamba kutana na Mungu ilifo kupanda tu kumlima, kutana na Mungu ilifo kupanda sijui kama wapi? No. Mahali pote, barabarani, hata sebuleni, hata bafuni, na uko na koka, uko na nawa, Mungu anapasha zungumza na wewe, anakuletea hata vision. Na uko bafuni. Hahitaji. Yatosha tu ujisepare. Kwa sababu mwili hauwezi kupokea ya Mungu. Hivi Mungu ayalete namna gani? Wakati Mungu analeta message na anakuta kwamba roho yako iko étouffée na tamaa zote za mwili, alafu message haipata nafasi ya kuingia. Hakuna. Oui. La parole de Dieu tunaweza kuhubiri, lakini kama utakaa pale uko kimwili tu, hautatuelewa. Hawezi kuelewa. Kwa sababu gani? Tumulitakuwa sema vraiment vile tu wahubiri tu wanaanzaka jinsi ameanza tu vile pale hata maliza mbili. Pourtant Na ile mwili inaanza kuambia uangalie sana. Tatizo ni kwamba tulitiaka tu dawa. Pale midi menea or 13 heures juste afari kwa nimefika kwa Maria mama. Na unakuta yale anakubeba na parole yote haina nafasi tena kwako jamais. Lakini wakati ujisepare na mwili, kujua kwamba yote ambayo tayari ni ya mwili, parce que tukao kwa Maria mama tukayalia. Ce n'est que ça. Sababu tukao nayo ndio ya kiroho. No, tukayalia. Kama unaweza kujisepare na vile vitu na kujua kwamba chakula haitafaa kwangu sawa neno. Alafu kama tutukanda 14 mulinga nikaje ile vya hwere mafu hapa mimi naikala nisikilize kwanza parole utaelewa. Voilà pourquoi watu wanaingia ndani ya maabudu. Kiabudu wengine watajazwa, wengine watapokea, wengine watasema, mwingine anabaki tu hivi. Hakuna na signe yoyote ile ambayo tayari inaonekana, hakuna. Gisi aliingia maabudu, gisi anatoka tu. Hakuna kitu kama mpe kinika ameingia maisha yake kaenda sasa wakati nimeadore vraiment Bwana amejitukiza. Et pourtant wakati Musa alipokuwa anatafuta kuingia kwenye hema ya kusanyiko, ilibidi wingu ishuke, utukufu wa Mungu uonekane. Mais ce type là mwenye alikuwa anaweza kushimalizisha 40 jours kumlima pasipo kula wala kunywa, iko kumlima. Oui. Meelewa kila mara. Wakati Moizi anatembea na Mungu anaacha mambo yote ya mwili, Mungu anatembea na kumtumikisha kimaajabu. Na wakati anaingiza katatizo ka mwili, Mungu anasema maneno juu yake. Moizi, mwili unataka mseme, eske na wewe Mungu, hawa watu wote tutawachinjia nyama gani? Tutaweza kamata nyama zote za mpaka hapa bakule zinaweza tosha kwao. Inasema kwamba hasira ya Mungu ikawaka. Moizi, wakati wanagonga juu ya mwamba, wanaona maji, kimwili wanakuta kimaji haitoshi. Mwili anambia sema, ile haitatosha kwa watu. Gonga tena mara ya pili. Mungu asema hamtaingia Kanaani. Ni sababu aliingiza mambo ya mwili. Veut dire que mambo ya roho haiwezi kupokolewa na mwili na nyama, hapana. Et voilà ce qui fait que katika maisha yetu tunakuwa na matatizo kukutana na Bwana au kuongea na Bwana au kuzungumza na Bwana. Un jour ilikuwa siku yangu ya kwanza kupata maono kama na yale. Siku yangu ya kwanza kabisa. Sasa waka. Ilikuwa kwa 2007. Siku yangu ya kwanza kupata maono kama na yale, ambamo ninaweza kuona Mungu au ninaweza kuzungumza na Mungu. Sauti ndio niko nasikia sauti inatokea katika nuru, lakini sioni nani mwenye nasema. Mimi mwenye tayari anaweza kuniuliza tunadiskite. Mimi nasema maneno. Tunasema maneno. Tunazungumza pendant quelques 30 minutes. Mais vous savez, ce n'était pas aussi facile. Ce n'était pas aussi facile. Kiniuliza ilikuwa kama maisha ya namna gani? Kuna wakati utakuta kwamba haikuwa vile facile. Ni wakati mtu amejidébarrasser, umeacha kila kitu chote, arumbi bakia tu maisha yako. Maisha yangu ile siku nani? Maombi, maombi, maombi. Biblia kusoma signifie kusoma. Tunasoma, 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 tunaomba, tunaomba. Nikusema tukafika nyumbani kwako tukasikia tumeikala tu, tutasuka tumeanza tu nyimbo, tukianza tu nyimbo moja ya wokovu basi pale mtakuchaka hata siku mbili tuko Mungu. Na tuko pale hata simama. Tuko naona. Na Mungu kweli akafanya. Haufikirii tena juu ya hiki na kile. Na wakati tunasema sasa watoto wetu kunyosha warudisha masomoni.
Alafu mara mipango mingine yote ya Mungu inafanya nini? Inasimama. Nilikuwa ndani ya roho, halafu nikachukuliwa nikapanda mbinguni. Alafu wakaanza kumzungumzia na wakaanza kumuonyesha nani Jean, akaanza kuona mambo ya mbinguni spirituellement. Jean akatembea mbingu, akaona ile trône de la majesté divine, akaona yule mwenye na keti, anaweza hata kuwafananisha. Alikuwa anafanana mwana kondoo aliyechinjwa. Anaanza kuleta alikiti ilikuwa hivi, anaanza kuexplique. No, mwili gani ambao unaweza kutambua yale mambo? Hautapata maono kama mwili wako ungali unasongamanisha ndani mwako. Comment écouter l'esprit? D'abord, nishatuachie esprit nafasi huru kwa kunena. Kama unataka usikilize roho, nishati uiachie kwanza nafasi huru iseme. Na kama unataka iachie nafasi huru, nishati ujisepare na zile passion za mwili. Amen. Ukisoma Matthieu chapitre 13, ukisoma verset yake 22, utakuta hapa panaexplique juu ya mtu ambaye tayari alipokea mbegu, alipokea neno, sawa? Na Biblia inasema kwamba kwa sababu ya nini? Ya tamaa za mwili na za dunia hii, au hakuweza kuzaa matunda. Unawaza ile inataka sema nini? Haitoshi kukuwa tumepokea parole, haitoshi kuwa tumeamini, haitoshi kwamba tumekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, alao sasa tuendelee kuzaa matunda ya Roho. Hapa. Lakini sharti tuwe tumejisepara na nini? Na tamaa zote za dunia na zote za mwili. Ndio tutaweza kuzaa. Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Kama hautanielewa vraiment, uweze kuniambia wapi kwenye hauelewi, sababu niparudi haraka. Yaani pamoja na mwili hatuwezi kutembea mpaka tufikie dimension fulani. Et voilà pourquoi il y a des gens mu maisha yao ya kiroho wanabakia ka statique. Donc mtu iko kuna nafasi moja, hawezi kupanda ngazi katika maisha ya kiroho. Oromina hiyo kwamba wakati tunazaliwa kiroho ni sharti tukomaa. Yaani Mungu atukomaze siku baada ya siku. Hapa tutoke kungazi hii tupande kungazi nyingine. Kesho pande ngazi nyingine. Oui. Hautaniambia kwamba vision ambayo Jean alipata Patmos ndio yenyewe alipataka wakati alikuwa ngali na Yesu. Amen. Ni kusema alipanda sana tena juu. Mais pourquoi tunabakia fasi moja? C'est parce que na si tuko fasi moja, tuko catégorique. Hapana ile mambo ya mwili. Alors na Mungu naye anabaki hataweza kuzungumza mengine zaidi. Vous verrez, tuko kiroho kinyume na shangaliaka sana. Tuko kiroho, mais nous ne savons même pas comment kupartager na verset biblique kiroho. Eh? Na kupartager na verset biblique kiroho haujui. Kupartager na verset biblique. Kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee bali apate uzima wa nini? Inasema nini? Katoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee apate uzima wa milele. Nisha pale. Basi nishasema. C'est fini. Nilisema kwamba plus uko na jisepare. Et voilà pourquoi ile ndio lengo ya parole de Dieu mu maisha yetu kama Wakristo. Parce que Mungu anapenda tupande ngazi, tupande siku baada ya siku. Alors voilà pourquoi kila siku anakuwa anatupatia neno.
Kusudi ile neno ikuonye mahali ambapo tayari ungali unasimama katika tamaa zako za nini? Za mwili, kusudi ukiachana na pale, alafu tena Mungu ainue tena kuingine dimension. Faux malheureusement, hata tungelisikia neno, wana wa Mungu wasikie neno leo, wasikie neno kesho, il reste les mêmes. Jinsi hakuna kubadilika katika maisha, vile vile hakuna kupanda katika maisha ya kiroho. Sema nielewe. Vile hakuna kubadilika katika maisha kulingana na neno la Bwana, vile vile hakuna kupanda katika maisha ya kiroho. Yaani maisha ya kiroho natembea vile na kubadilika. Mais comment voulez-vous kukwe tu njia moya wakati mtu anashuka kiroho, yani wakati mtu anakuwa kama hautembei sawa sawa na gisi maneno ya Mungu, unaanguka maneno ya Mungu, ndio hautembei sawa sawa na maneno ya Mungu tena, gisi ulikuwa unatembea mbele, nguvu zinakupungukia za kiroho, zinaita za kiroho. Sawa, zinakupungukia. Kwa maana voulez-vous zitakupungukia tu wakati umefanya nini? Umeshuka kiroho, mena haziwezi panda wakati umepanda kiroho. Ina maana kwamba wakati unajisepara na mambo yote ya mwili kulingana na neno la Bwana, vile tunakuwa tunapanda kiroho. Vous verrez une maman mwenye jana alikuwa haiko kunivo fulani, mais kesho amefika kunivo fulani. Amen. Vile ndio mambo yote ya kiroho iko. Ikiwe ni nguvu za kuponya, za kufanya nini, vyote vinatembea gisi uko na jisepare na mambo ya nini? Ya mwili. Gisi uko na jisepare na mambo ya mwili, vile ndio ile karama ambayo tayari umepewa, huduma ambayo, zawadi ambayo umepewa, vile ndio inakuwa iko na kuwa iko na panda juu. Usihitaji upande juu. Leo ulikuwa unaombea mtu wa homa, kisha kesho ombee kiwete asimame na huyo ajisepare. No. Mungu anakuanzia kwanza hapa. Kisha wakati anakuta kesho umejisepare, anakupandisha tena. Na kesho anakuta umejisepare tena, anakupandisha zaidi. Hivi kukua kiroho sio kufunga macho kama vile watu wengi wanavyofunga. Na hata nikwambie kitu kimoja. Vous savez pourquoi wakati unaombaka unapendaka sana kufunga macho? Pourquoi? Kusudi sikue? Eh? Unaelewa maana ya ile? Ni kusudi mwili sikubebe. Ni kusudi
Tu es le Dieu qui m'a sauvé. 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 Tu es le Dieu qui m'a aimé. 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 Tu es le Dieu qui m'a choisi. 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 Tu es le Dieu qui m'a touché. Tu es le Dieu qui m'a touché.